Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hivi unaikumbuka 707 party ya mwaka jana ambayo ilikuwa inamhusu Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna, wakati penzi la Tanasha na Diamond Platnumz ndio lilikuwa liko on fire sana. Ilikuwa ni kipindi cha mwaka jana na ilikuwa ni wakati kama huu na tarehe kama hizi ambako ilifanyika party kubwa sana ya pamoja ya birthday, kwa maana ya birthday ya Tanasha Donna pamoja na Mama Dangote ambao huwa wanashare birthday ama wamezaliwa siku moja, kwa maana ya tarehe 7 ya mwezi wa 7, yani leo. By the way, pia big up kwa mwanangu Godfather, namzungumzia Frank Makere, pia happy birthday. Ni mwanangu ambaye amezaliwa siku na tarehe kama ya leo, miaka kadhaa pia ambayo jamaa anaitimiza. Kwa hiyo pia happy birthday kutokea Dan D TV. Lakini pia leo ni birthday ya Mama Dangote, lakini pia ni birthday ya Tanasha Donna. Mwaka huu wamezisherekeaje ama kuna 707 nyingine ama ikoje? Basi nitakufahamisha hapa kwa jinsi ambavyo imekuwa na zile wishes ambazo amezipata Mama Dangote, lakini pia kwa jinsi ambavyo Tanasha Donna pia anasherehekea birthday yake leo tarehe 7 ya mwezi wa 7. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, kutokea hapa Dan D TV. Uweze kujoin na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie big up to you kama tayari ulishakusha kufanya hivyo, maana ni kwamba tunaendelea kwenda sawa na kufahamishana information zote ambazo zimekwepo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Nimekukumbusha mwaka jana kipindi kama hiki ama siku na tarehe kama ya leo, ama hapana, ni tarehe kama ya leo ilikuwa ni mwaka jana, kwa sababu inawezekana siku ikawa ni nyingine, lakini tarehe ilikuwa kama ya leo tarehe 7 ya mwezi wa 7. Of course inafahamika mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, huwa anasherehekea birthday yake, lakini mwaka jana ilinogeshwa ama ilikuwa nzuri zaidi kwa sababu ilikuwa ni birthday pia ya Tanasha Donna ambaye ndo alikuwa kwenye penzi na Diamond Platnumz, ilikuwa limekolea sana ama ilikuwa limekolea kinoma noma mapenzi yao kati yake yeye pamoja na Diamond. Mwaka huu wamesherekeaje? Kwa sababu hakuna 707 ama ile party ambayo ilifanyika, party kubwa sana na zawadi ambazo Diamond Platnumz alizitoa. Alitoa zawadi ya gari kwa kila mmoja, kwa maana ya kwenda kwa Mama Dangote, lakini pia kwenda kwa Tanasha Donna aliweza kuweza kupewa hizo zawadi kwa mwaka jana. Sasa kupitia kwenye page ya Instagram ya mama_Dangote ama Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz, ameshare video clip ambayo kwenye video hiyo anaonekana mjukuu wake, namzungumzia Tiffah, ambaye anamwimbia happy birthday bibi, na Mama Dangote amesindikizia na caption kubwa ambayo inasomeka hivi: sijui niandike nini jamani, maana si kwa mapenzi haya ya mke mwenza du, maana kila mwaka lazima aniimbie mapenzi kama yote. Alafu akaweka emoji ya love kubwa hivi, then akaandika shukran princess, Tiffah akawa mentioned, na akamalizia kusema kwamba na kiboko yake Uncle Shamte, Prince Nillan, japo naona anaona wivu kuimba kwa sababu mwanamke yuko mbali, lakini nasema jikaze tu. Ndivyo ambavyo ameandika Mama Dangote, na amesindikiza na video ambayo anaonekana Tiffah akiimba ama Tiffah akimwimbia happy birthday bibi, na kuna watu kibao tu ambao wamepitia hapo na kuweza kuacha comments ama kudrop comments zao wakimtakia heri na fanaka kwenye kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa, mama wa mtu maarufu sana Bongo, namzungumzia Diamond Platnumz. Watu wengi sana wameweza kuweza kucomment, lakini najaribu kuweza kuangalia kupitia kwenye page ya Instagram kwanza before ya Tanasha Donna. Nataka nikupitisha kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz mwenyewe. Simba amefanya nini ama ameandika kitu gani kwenye hii siku muhimu sana ya mama yake mzazi, na tunafahamu vile ambavyo amekuwa akifanya ama vile kile ambacho amekuwa akifanya, na kupitia kwenye page yake naona kuna shughuli nyingine kabisa ambazo zinaendelea ama kuna vitu vingine kabisa ambavyo vinaendelea kupitia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz. Anyways, kupitia kwenye page ya Instagram ya Tanasha Donna ambaye pia leo ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, ambaye huwa ana share birthday na Mama Dangote. Alianza kuposti kuanzia siku ya jana, ambako alikuwa akiposti picha picha na ilikuwa inaonekana kwamba kulikuwa na pre-party, kwa maana ya party kabla ya siku yenyewe ama kabla ya tarehe ya leo. Na Tanasha aliandika post ya kwanza, 25 and blessed, alhamdulillah for another year. Alafu akaandika manager Jamal Gaddafi had to pass by and wish his sis a happy birthday too. Alafu aka mention watu wa Deco ambao wamemsababishia kuweza kumpendezesha na nini na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni pre-party. Halafu posti iliyofuata Tanasha ameposti na kuandika tarehe 7 ya mwezi wa 7 1995. Ngoja sasa niweke vizuri hii ili tuweze kwenda sawa ama ili niweze kukusomea vizuri zaidi kile ambacho amekiandika Tanasha Donna kupitia kwenye page yake ya Instagram kuhusiana na birthday yake ama kuhusiana na kumbukumbu yake leo ya siku ya kuzaliwa ambayo anashare yeye pamoja na Mama Dangote. Naiweka vizuri hii ili tuweze kwenda sawa kuhusiana na kile ambacho Tanasha amekiandika hapa, kwa sababu kidogo hii lugha ambayo iko hapa nataka tuiweke kwenye lugha yetu ili tuweze kuweza kuelewana vizuri zaidi. Na ameandika hivi ama kile ambacho amekiandika Tanasha Donna tarehe 7 ya mwezi wa 7, msichana pori mwenye mapenzi ya muziki na ambaye anapenda watu na ladha ya whisky alizaliwa miaka 25 na heri. Ndivyo ambavyo akamalizia kuandika hivyo, halafu akawa mention baadhi ya watu wengi ikiwemo nafikiri baadhi ya watu ambao wanafanya naye kazi na wengine ambao ni wapiga picha wako mentioned kwenye hiyo posti ambayo ameandika mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 7 1995, msichana pori mwenye mapenzi ya muziki na ambaye anapenda watu na ladha ya whisky alizaliwa miaka 25 na heri, kwa lugha ambayo mimi nimeweza kuipeleka kwenye lugha yetu ya Kiswahili, lakini hicho ndicho ambacho amekiandika Tanasha Donna kupitia kwenye page yake ya Instagram ama kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wengi pia wamepitia hapo ama watu wengi wamepita na kuweza kumtakia heri. Victoria Kimani ameandika happy birthday, lakini pia Sharon Kimwangi pia ameandika happy birthday my love. Nafikiri huyo atakuwa ni mdogo wake kama si dada yake na Stella Mwangi. Alafu Fahyvanny ameandika happy birthday my, namzungumzia mke wa Vanny Boy ama mpenzi wake na Rayvanny. Lakini pia Uncle Shamte amemtakia heri na kumwambia maisha marefu, ujaliwe mama Nasib, happy birthday to you Tanasha Donna. Okech, ndivyo ambavyo amecomment Uncle Shamte. Nimeweza kuona comment yake ama kile ambacho ameweza kuweza kukiandika. Wako wengi sana ama watu wengi sana ambao pia wameweza kuweza kumtakia heri ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa Tanasha Donna leo. Lakini nimepitia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz naona kupo G, maana yake ni kwamba hakuna chochote ambacho amekiandika kuhusiana na Mama Dangote, lakini pia kuhusiana na Tanasha Donna ambaye ni mama wa mtoto wake pia tunafahamu, ama iko hivyo. Sijaona chochote ambacho Diamond Platnumz ameweza kuweza kukiandika. Kwa hiyo wait kuona kama kuna chochote ambacho Diamond atakifanya, ila ni hivyo 707 mwaka jana kama saizi ama kama muda huu maandalizi yalikuwa yamepamba moto sana kuelekea kwenye party ambayo ilifanyika night kali na mazawadi ya kutosha sana na watu ambao pia walikuwa invited. Kwa hiyo ilikuwa ni oya oya, lakini mwaka huu kama pamenuna hivi, nafikiri kama party itafanyika basi itakuwa ni ya Mama Dangote peke yake, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anashare naye birthday kwenye familia ya Diamond Platnumz. Happy birthday kama wewe umezaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 7, lakini pia happy birthday kwa mwanangu Godfather Dingi Frank Makere ambaye pia amezaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 7. Mwana ametimiza miaka kadhaa pia leo, kwa hiyo hongera sana kwake na amtakia heri pia na watu wengine wote ambao wamezaliwa tarehe ya leo. Wishes kutokea Dan D TV, kama vipi zipokeeni kwa mikono miwili.